Yes, mambo vipi Tanzania? Habari za muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na hii ni Zamaradi TV, na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya waigizaji, naweza nikasema ambaye amechipukia, ni msanii mpya kabisa na tuko naye hapa, lakini kutokana na vitu vingi, kutokana na uigizaji wake na kitu ambacho nakiona ndani yake, nimeona si vibaya tukiwa naye kwenye exclusive interview tupate kujua story yake, ametokea wapi, ilikuwaje, na huyu si mwingine bali ni Nyamiti. Wengi wanamuona kupitia Dada wa Kazi ambayo ni tamthilia inayorushwa hapa hapa kupitia Zamaradi TV. Endelea kuwa hapo kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo hukuwahi kuyajua.
Bibie, bibie, kumradhi bibie, umeangusha pesa, sijui ni ya kwako.
Sema shida yako. Hela yangu.
Mbona mkali dada yangu?
Asante.
Hata tutaki tujuane. Unaitwa nani?
Nyamiti. Ah.
Ah, kimjini mjini namba D, lakini ndo chenga, sijui beki tatu wa wapi.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza Install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri. Kujisajili bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba ya uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Kama ambavyo nimekuambia mwanzo, tuko na mmoja kati ya mastaa wa tamthilia ya Dada wa Kazi. Yes, ninavyosema hivyo kwa sababu hii ni tamthilia ambayo inazungumzia visa vingi ambavyo vinatokea kwenye majumba ambavyo vinakuwa vinawahusu madada wa kazi. Kama ambavyo tunajua kuna madada wa kazi wazuri na kuna madada wa kazi wabaya, na kuna wenye nyumba wazuri na wenye nyumba wabaya vile vile. So hiki ni kisa ambacho kimebeba dada wa kazi Nyamiti ambaye anakuwa connection ya vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi alivyovionyesha kwenye uigizaji wake, kuna kipaji ambacho alikionyesha kwenye uigizaji wake, pamoja ni kwamba hajawahi kuigiza popote pale. Hii ndio mara yake ya kwanza, na hiko ndio kimenivutia mimi kusema hebu tukae tuongee naye siku hii ya leo. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona kama shikamoo kama Anyways, nimefurahi kukua na wewe kwenye exclusive interview.
Ah, mi nimefurahi, my dream come true.
How do you feel?
Siwezi elezea jinsi ninavyojisikia, yani kwa sababu nimekuwa nikikuangalia na nikitamani siku moja uje unifanyie interview kwa hiyo.
Mimi natamani kujua kitu kimoja. Uliwahi kuwaza kwenye maisha yako kwamba utakuja kuwa muigizaji au ni kitu tu ambacho kimetokea out of nowhere?
Kwa kipaji nilikuwa nacho, lakini sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuwa mwigizaji mkubwa hivyo, kwa sababu mara nyingi nilikuwa naigiza wakati niko shule. Sekondari hivyo, naigiza hivyo, yakitokea matukio naenda hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wananiambia we utakuja kuwa mwigizaji mkubwa, lakini mimi nilikuwa natamani kuja kuwa mtangazaji mkubwa.
Na imekuwaje mpaka umeingia kwenye uigizaji?
Mpaka nimeingia kwenye uigizaji nashindwa niiwekaje, lakini ilitokea kutokana na jicho lako pia. Ukaniona kwamba huku ndo naweza kufiti zaidi.
Are you happy kwenye hiyo character ambayo unacheza au ni kitu ambacho unafanya tu kwa sababu labda umeambiwa fanya?
Hapana, nafurahia tena sana sana, yani sana, yani kuna kipindi inabidi naulizia watu, kwani dada wa kazi wako yukoje huko? Naanza kupewa vituko hivyo, yuko hivi yuko hivi, alafu mimi pia kuna wengine nimeishi nao, kwa hiyo yani natamani nijue vitu vingi na nifanye vitu vingi vinavyowahusu wao. Lengo langu ni kuwaelimisha tu.
Na okay. Turudi sasa kwenye maisha yako. Mimi niko hapa kwa sababu natamani kujua historia yako, natamani kumjua Nyamiti ni nani? Jina lake halisi ni nani? Kwa faida ya mtu ambaye hakufahamu, mimi nakufahamu, lakini jina lako halisi, umetokea wapi, historia yako, nini ambacho hatufahamu, you know?
Mi naitwa Sharifa Hamza Merere, ni mtoto wa kwanza kwa mzee Hamza na Bi Hadija. Lakini kwa babangu tuko wawili, mi ndo wa kwanza. Kwa mamangu tuko watatu, mi ndo wa kwanza. Kila mtu ana babake hivyo. Nimesoma shule ya msingi Kasulu, ipo Ilala. Sekondari nilibahatika kusoma shule mbili. Nilisoma Mnazi Mmoja, nikamalizia Zawadi. Baada ya hapo nikaingia kusoma kozi tofauti tofauti. Nimesoma masuala ya mapambo, nikatoka hapo nikasoma makeup, nikatoka hapo nikasoma na masuala ya ujasiriamali.
Nakumbuka mara ya kwanza nakuona, nimekuona kwenye makeup pale kwa Natalia, ambapo ulikuwa unafanya makeup. Of course ulinifuata tukaongea mambo mawili matatu, lakini imekuwaje umeachana na kitu ambacho umesomea ambacho ni makeup na umeangukia huku kwengine? Yani nini kinachokuvutia kwenye upande huu zaidi kuliko makeup ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo?
Kipindi nakuwa, ndoto zangu zilikuwa nije niwe mtangazaji. Na japokuwa nilikuwa pia naigiza, hizo ndo zilikuwa ndoto zangu. Lakini kuigiza sikuweka kipaumbele sana, lakini hata wakati nipo shule nilikuwa nikiigiza naonekana nafanya vizuri zaidi kuliko kwenye kutangaza. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikikaa hata kwa watu ambao wamenilea, nilikuwa nawaambia mimi nataka kusomea utangazaji, mimi nataka kusomea utangazaji hivyo. Yaani hiyo ndo ilikuwa ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo kwenye swala la makeup ni masuala ya kifamilia tu. Sasa hatuna uwezo wa kukusomesha, chagua kitu chochote usomee. Kwa hiyo nikafikiria, kuna rafiki yangu akaniambia kama naona unapenda masuala ya sanaa na makeup inaingiliana kidogo, kwa nini usisomee makeup? Nikamwambia I say sikuwahi kuwaza kusomea makeup. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia shuleni nimesoma makeup hivyo, lakini na wakati nasoma makeup yani nasema mimi huku sio kwangu, huku sio kwangu, huku sio kwangu, yani bado naendelea kuongea huku sio kwangu. Ikabidi sasa niingie katika yale maisha ya kwanza tena kupenda makeup hivyo, kwa sababu si umelipiwa ada, unaenda shule, inabidi uelewe kile unachofundishwa. Kwa hiyo ikabidi sasa niseme kwamba Mungu, nahisi huku ndo uliponichagulia. Na kuna msemo ambao wanasemaga chaguo la Mungu ndo chaguo sahihi kuliko machaguo ya kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nikahisi kwa upande wangu ni hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nimesomea makeup. Baada ya hapo, afu naweza nikasema kama ilikuwa bahati, kwa sababu hata makeup yenyewe wakati nasoma sikufanikiwa kumaliza. Nilikatisha. Yule mwalimu, sitomtaja jina, alikuwa anatufundisha, alituchukulia ada zetu, katufundisha mwezi mmoja, akahamisha ofisi. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa tu nipo nyumbani hivyo, unazidi kukua, ikabidi nikawa sasa nafanya makeup mitaani mitaani, kwa sababu nilikuwa nakaa Buza kipindi hiko. Kwa hiyo nikawa nafanya Buza 5,000 hivyo, unaitwa huku unaitwa huku. Kuna siku kuna msichana ambaye nilikuwa nimesoma naye makeup, akanipigia simu akaniambia kuna watu wanahitaji wafanyakazi wa makeup. Nikamuuliza watu gani, akaniambia Natalia Makeup. Kwanza nikashtuka. Nikamwambia wewe, mimi mbona makeup ya kufanya kwa Natalia bado sijafikia, kwa sababu hata kozi yenyewe sijamaliza. Akaniambia hamna, mbona unawafanyia watu, unaposti sijui na nini. Akaniambia njoo. Sasa ikawa kuna msiba umetokea, nikaenda msibani. Nilivyoenda msibani nakumbuka nilikaa wiki nzima, bado wakaendelea kunisubiri, wananipigia simu, bado hujarudi, bado hujarudi. Kwa hiyo nakumbuka nilivyorudi tu siku ya pili yake, nikaamka asubuhi nikaenda pale Kinondoni, ni Mwananyamala koma koma hivi. Nimefika pale kwanza eneo tu likaanza kunitisha. Nikaanza kutetemeka. Mimi ni muoga sana, yani nikiona kitu natetemeka. Nikakutana na Jessica ambaye Jessica mdogo wake sasa ndo nimesoma naye mimi. Kwa hiyo Jessica akanipokea vizuri pale, akaniambia bosi anakuja. Akaja Natalia, alivyokuja akaniambia sasa tunaweza tukafanya interview. Wakati sasa nafanya interview, yeye mwenyewe sasa ikafika kipindi yani Akawa ananionea huruma kwa sababu nilikuwa natetemeka anapomfanyia yani ile interview yenyewe akaniambia da, sema inaonyesha ni kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo sio mbaya, tutaendelea kukufundisha taratibu. Kwa hiyo nikawa ninaendelea pale, nikawa nafanya kama mwanafunzi lakini ni mfanyakazi pia. Kwa hiyo nikajifunza kwa sababu sikukabidhiwa kwanza kuna nili kuwa paka ile ni saluni ya mjini, mastaa wote wanaenda. Kwa hiyo huwezi ukapewa tu sura ya mtu anze. Nikajifunza karibu mwaka mzima. Wakati huo najifunza hivyo hivyo, ikaja nikawa swala la nywele nikawa nimeliweza kwa haraka. Kwa hiyo nikawa nakaa kwenye nywele. Natalia na mwenzangu Jessica wenyewe wakawa wanafanyia makeup watu. Lakini vile vile kwa sababu kile ndo kitu changu kwa muda huo niliona ambacho kinaweza kikanikwamua kwenye maisha yangu. Nikawa nasema no, lazima nijue, lazima nijue, lazima nijue. Ikafikia kipindi sasa nikawa naanza kuachia watu fanyia hivyo. Japokuwa mtu wa kwanza kumfanyia alilalamika kidogo akasema sikupenda. Sijapenda hivyo. Baadaye wakawa wanakuja wananizoea wananizoea hivyo hivyo. Hapo katikati sasa ikawa nafsi yangu inaniambia, aya, huku unahisi una furaha ambapo upo, japokuwa nafanya vizuri naingiza hela, lakini nikawa najiona kabisa kwamba kuna yani naidhurumu nafsi yangu. Kwa hiyo nakumbuka kipindi hiko pia nilikuwa napenda sana kumsikiliza mkaka anaitwa Joel Nanauka. Kwa hiyo nikawa namsoma yule, nasikiliza video zake YouTube, nikija huku Instagram kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananiinspire kwenye maisha yangu ni wewe. Kwa hiyo nakuwa nasoma zile caption, da, unakutana na caption zinakwambia fanya kitu cha ndoto yako. Sasa mimi nasema kwa hiyo mimi huku sitokuja kufanikiwa. Yaani huku sio kwangu. Hivyo hivyo afu kuna muda ikawa inatokea hata kama nikifanya makeup, yaani unajua ile hata kama wateja wamekuja wengi umefanya, watu watapenda makeup ya mtu mwingine. I say. Kwa hiyo ile mimi nikawa nasema kwamba kuna siku nikaiambia nafsi yangu kwamba huku mimi nahisi sio kwangu. Na nakumbuka baada ya hapo tukakaa, lakini nilikuwa siwezi kumwambia mtu yoyote. Japokuwa vile vitu walikuwa wanaviona watu ambao nilikuwa naishi nao, Natalia, Jessica, walikuwa wanaviona, walikuwa wananiambia yani wewe kuna vitu ambavyo unafanyaje unavipenda. So sometimes walikuwa wananiambia hamna bwana, kubali tu, ingia kwenye maisha haya. Sasa nakumbuka kuna siku tulikuwa tupo saluni mida ya jioni jioni. Dashamsa akasema Zama anakuja, nikashtuka kwanza. Nikamwambia anakuja, nikamwambia basi mwambie aingie ndani. Akaniambia a amekataa, amesema hataki kuingia ndani, ana haraka sana. Basi Dashamsa unamjua na yeye akakuconvince, nakumbuka ukaingia ndani. Ulivyoingia ndani nikakwambia Dazama mimi nakupenda. Tena yeye mwenyewe akamwambia huyu mtoto hivyo, nikamwambia Dazama nakupenda sana hivyo. Kwa hiyo kwa pale haikuwa rahisi kwa sababu pale ulikuwa unakuja mara moja moja hivyo, labda mpaka siku uje ukutane na Shamsa hivyo. Kwa hiyo nakumbuka kipindi ambacho unataka kufungua hii Zamaradi TV, nikakwambia dada, mimi napenda hivi vitu lakini sijasomea, napenda natamani siku moja nije niwe mtangazaji mkubwa. Ukaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Alafu ni kama baraka pia na Mungu, nahisi hilo swala lilikuwa anataka kwa muda huo litimie. Ukaniambia tu kwa urahisi kwamba njoo kwenye interview ukipata muda. Kwa hiyo mimi kwa sababu tuko tunapumzika kila Jumatatu. Jumatatu siku hiyo nikajimu, nikaja kwenye interview. Sikufanikiwa kufanya kwa siku zile. Ikabidi nipange tena siku zingine. Sasa hapa katikati mambo yakawa mengi, ikaja siku sasa ambayo ndo nikafanya. Nakumbuka nilifanya na dada mmoja mchapakazi sana yule dada, na interview yake haijaruka mpaka leo. Ukaiona ukaniambia sio mbaya, sio mbaya, endelea, yani nakuona kwa sababu una passion nacho utafika. Kwa hiyo nikasema sasa nataka kuja kuanza, kwa sababu pale ilikuwa ni mimi maamuzi yangu. Mimi mwenyewe niamue sasa nataka kwenda huko. Kwa hiyo nikawa nafikiria sasa na mawazo mawili, nasema huku unapotaka kwenda ni sahihi, nafsi yangu inaniambia zaidi huku unapotaka kwenda ni sahihi, huku unapoteza muda.
Hivyo. Na sio kwamba napoteza muda, sio kitu kizuri nilichokuwa nakifanya, Ni sio kitu changu.
Ila ni ile sio kitu chako.
Kwa hiyo nikasikiliza zaidi moyo wangu. Nakumbuka hata watu wangu wa karibu ambao wananifahamu mimi toka niko mdogo, nikawaambia, wakaniambia hizo ni ndoto zako, yani hatuwezi kukuzuia kufanya. Kwa sababu nakumbuka hadi dadangu akaniambia siku moja, mimi mpaka naanza kazi sikuwaambia ndugu yangu aina yoyote kama nipo Zamaradi TV. Siku hiyo wanakuja kuona tu wananiambia, yani nilipata simu hiyo dadangu ananiambia, yani umepambana mpaka umefika kwa Zamaradi, uliona tu haitoshi kuangalia vipindi vyake. Nikamwambia ni mipango ya Mungu na baraka zake, naona kazishusha kwangu kwa sababu hivyo. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Nilivyokuja sasa jicho lako tena likaona kitu kingine, kwa hiyo ikabidi tu niingie huko.
Nini ambacho kwa kinakudrive kwenye utangazaji?
Nakumbuka wakati niko shule, mimi nilikuwa napenda sana kati ya wale watu wanaopendaga sana kusoma soma, yani wanasimamishwa na walimu kusoma. Kwa watu wakawa wananiambia, "Hey, unasoma vizuri vile." Alafu ulikuwa ukirudi nyumbani ile saa 2 taarifa habari unakutana nayo. Akaga ananivutia yule mama Rehema Mwakangale. Rehema Mwakangale na kuna mkuu wa wilaya mmoja Betty Mkwasa, ya.
Betty Mkwasa.
Nikawaga ni watu ambao nawapenda matukio hivi, wakaja kina Samaela, kina Maulidi Kitenge, kwao nikawa nawaambia mimi siku moja, yani hadi nyumbani nawaambia mimi siku moja nakuja kuwa mtangazaji hivyo. Lakini kipindi hiko pia nilikuwa shule, sijui mashairi nini nini vyote nafanya hivyo. Sasa pamoja na kupenda hivyo vitu vyote, nikawa na watu wananiambiaje, wewe unaweza sana kuna nini kuigiza, unapenda sana kuigiza hivyo. Mimi nasema mimi napenda kutangaza bwana. Mimi napenda kutangaza, nabishana na hiko kitu. Kwa hiyo nilipofika sekondari pia nikaanza kukufuatilia wewe hivyo kwenye Leo Tena hivyo, na nafanya jitihada hata nikutane na wewe nikwambie dada mimi napenda, kwa sababu mazingira ya mimi niliokuwa nakaa yalikuwa yananionyesha kwamba sitoweza kutimiza ndoto zangu.
Kwa mazingira aina gani mpaka yamekufanya hivyo?
Yaani nilikuwa nakaa na ndugu, mambo ni mengi sometimes, alafu mtu mzazi wako akiwa amefariki tofauti na akiwepo. Kwa hiyo ndugu naye ana watoto, anahitaji kuwatimizia malengo yake. Wewe pia unahitaji. Kwa hiyo muda mwingine wenyewe wakawa wanashindwa kufanyaje, kujigawa. Kwa hiyo nakumbuka nilipambana sana swala la shule, na kulikuwa kuna mtu kabisa nilikuwa najua huyu ana uwezo wa kunisomesha, nikapambana naye sana, lakini ikashindikana kwa sababu hakujua nahisi umuhimu wa shule hivyo. Na kwa hiyo nikawa nimeishia hapo, lakini mimi lengo langu mpaka namaliza shule nasema mimi nataka kuendelea, nataka kuendelea.
Kwa hiyo wazazi hawapo?
Mamangu yupo. Anaishi Zanzibar. Ameolewa, aliolewa wakati mimi niko darasa 5. Babangu alifariki wakati mimi niko darasa la 7. Nataka kuingia kwenye mtihani akafariki.
Okay. Na mama hauishi naye au unaishi naye?
Mama siishi naye. Mama nimeacha kuishi naye. Mamangu mimi alipokonywa, yani nikisema alipokonywa natumia lugha mbaya. Yaani babangu alimwambia namtaka mtoto wangu wakati nina miaka 6. Kwa hiyo kwenye makuzi yangu sikulelewa na mama zaidi ya hiyo utotoni kwangu mpaka miaka 6 hivyo nikachukuliwa, na nilivyochukuliwa pia sikulelewa na baba. Nikaenda nikawa nalelewa na mtoto wa babangu mkubwa ambaye alilelewaga na babangu. Kwa hiyo nikawa naishi kwa dada yangu. Lakini kipindi hiko pia mtu ambaye nilikuwa niko naye karibu sana ni baba. Kwa sababu mara nyingi shule wapi, mama nahisi alikuwa anakosa muda kutokana labda na ndoa hivyo. Kwa hiyo mara nyingi babangu ndo alikuwa rafiki yangu, kila kitu changu nilikuwa namwambia babangu. Kwa hiyo hata ilivyotokea amekuja kufariki, yani iliniuma kwa sababu niliona tena sitokuwa karibu na mtu yoyote.
Lakini baada ya hiyo labda ilikufanya uwe karibu na mama au
Haikunifanya niwe karibu na mama kwa sababu mazingira ya mama tayari yalikuwa hayawezi kutukutanisha. Kwa sababu pia kuna kipindi nakumbuka mama alikuwa anawaambia ndugu zangu, namtaka huyu mtoto niendelee kukaa naye. Wakamwambia si mtoto wetu hatuwezi tukakupatia. Kwa hiyo nikawa bado naendelea tu kuishi kule upande wa baba. Kwa hiyo mama kama akinihitaji aidha atakuja kuniona au mimi nimfuate hivyo. Na sasa ikawa Kuna kipindi mama kwa sababu anaishi Zanzibar, inaweza ikakaa miaka miwili mitatu msionane, mnawasiliana tu kwenye simu. Lakini mpaka sasa hivi kwa sababu mara nyingi yeye pia huwaga anakuja huku, akija huku tunaonana hivi.
Na imekuathiri kwa namna yoyote? Yaani kuishi bila mama au kuishi na mtu baki, not mtu baki ni ndugu lakini sio mama, sio baba. Yaani imekuathiri kwa namna yoyote?
Mimi imeniathiri sana. Imeniathiri sana. Sana. Yaani mpaka nasemaga natamani siku Mungu akija kunipatia watoto wangu wasiishi maisha ambayo mimi nimeishi. Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mazingira ulikuwa unaishi, unatamani uongee na mtu hayupo, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa naweza kuongea naye ni babangu. Toka babangu amefariki ndo nilianza kujua watu wana rangi gani. Yaani wale ndugu wote walikuwa wanakukumbatia hawakuwepo tena, walitawanyika. Kwa hiyo iliniathiri, nilikuwa natamani sana nipate mtu wa kuongea naye hivyo. Kwa sababu mimi hata mamangu hata leo hii labda kuna vitu vyangu mimi havijui.
Kutokana na ule ukaribu ukuwepo from the beginning.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nakiomba kwa watoto wangu kisije kikatokea, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia.
Na nini ambacho kinakufanya useme mpaka kwa watoto wako kisiwatokee?
Yaani kuna mazingira ambayo sometimes yanakuwa sio mazingira rafiki unavyoishi na mtu. Mimi nimeishi na ndugu, ikafika kipindi nikaishi na watu baki.
Hau wakati ulikuwa umekabidhiwa na ndugu?
Inatokea umekaa kwa ndugu, yanatokea maneno, ndugu hawataki tena kukuona hivyo. Mtu baki anajitokeza anakuambia mimi nataka niishi na wewe. Kwa hiyo mimi nakumbuka nimeondoka kwa ndugu zangu nikiwa niko form 2, nimeanza kulelewa na watu baki.
Mtu baki kabisa ambaye hauna undugu naye wowote.
Sina undugu naye hata kidogo.
Na alikuchukua kwenye mazingira gani?
Alinichukua baada ya kuona yale mazingira ninayoishi sio rafiki. Akasema, aliwaomba tu akawaambia naomba nimchukue huyu mtoto nikae naye. Kwa hiyo ndo nikaanza kuishi na yule mtu baki, lakini mtu baki na yeye baadaye ikashindikana.
Nini kilishindikana?
Kuna vitu ambavyo vilitokea, yani kwa sababu mimi hata kwa mtu baki huyo si, yani sijui niweke vipi, lakini ni mambo ya kidunia. Nikasema, nikarudi, ikabidi nirudi tena, nikasema ndugu zangu hawawezi kunikataa.
Ya kidunia kivipi?
Dazama. Ya kidunia, yani nasema ya matatizo tu ambayo tunakutana nayo wakati naishi na huyo mtu baki, alikuwa kama baba yangu. Kwa sababu ni baba kidogo. Kwa hiyo alikuwa kama baba yangu. Kwa hiyo akatokea sasa akawa ananihitaji niwe naye kwenye mahusiano.
Kimapenzi yani.
Kimapenzi. Alafu kwa kipindi kile sasa mimi ilikuwa ndoto yangu nifike mbali kielimu, na yeye alikuwa ananiambia kwamba nitakusomesha sijui nitakufanya hivi hivyo hivyo, lakini niliona kwa sababu alikuwa ana mke tayari. Afu mimi yule mke ananilea kama mwanae, kwa hiyo nikaona kwa nini. Na yule baba pia hakubahatika kuwa na mtoto. Kwa hiyo yule mama alikuwa ananichukulia mimi kama mtoto wake.
Mtoto wake.
Hivyo. Kwa hiyo ikashindikana.
Haukuwahi kujihusisha naye kwa namna yoyote?
Sijawahi kujihusisha naye kabisa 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 kabisa.
Na alikuwa anakulazimisha kwa maneno au labda alitaka hata kukubaka au ilikuwaje?
Hakutaka kunibaka, ila mimi ningekuwa tayari. Kwa sababu kuna yale mwenyewe ukijisikia, mwenyewe ukijisikia, mwenyewe ukijisikia. Kwa hiyo ikafikia kuna kipindi mpaka labda ile mama kaondoka, atakuja ndani hivyo.
Chumbani.
Chumbani, anakuja chumbani hivyo, anaanza kuambia maneno ya ajabu ajabu, unamwambia mimi kwa sasa hivi sitaki hivyo vitu hivyo. Ndo maisha ambayo
Umekulia.
nimekulia kwa yani kwenye huo utoto wangu. Kwa hiyo ni maisha ambayo nilikuwa napata, natamani nimwambie mtu, sina mtu wa kumwambia. Na nakumbuka hii situation ikaja ikaniathiri sana shuleni. Lakini niseme tukio la huzuni Yapo yametokea mengi, lakini namshukuru Mungu kwamba maisha yanaendelea. Naendelea kukua, naendelea kujifunza, naendelea kuwajua binadamu vizuri, na mimi pia mwenyewe naendelea kukua kiakili. Kwa hiyo kwa matukio ya huzuni yote yaliyotokea, labda niseme ni yalikuwa katika hali ya kunifunza.
Hutaki kuyazungumzia yoyote. Yaani umeamua kwamba uyaweke na maisha yafanye yaendelee.
Siwezi kuyazungumzia.
Yeah. Na katika nani ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako?
Mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Kwa sasa tunajua baba amefariki, lakini nani ni mtu muhimu ambaye sasa hivi ukiwa na ya kwako, yani ni mtu ambaye usingependa apotee kwenye maisha kwa sababu angalau umekuwa una
Na rafiki yangu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Vitu vingi sana ameplay part kwangu, vingi mpaka vingine siwezi kuvielezea. Vitu vingi sana. Na yani kuna muda namwangalia kama mzazi hivi. Siwezi, yani nasemaga yani bila huyu muda mwingine nasema labda au Mungu tu alimleta hivyo. Kwa sababu alianza kupigana na mimi toka niko maisha siyaelewi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo hivyo. Na mama yangu pia, mama yangu ni mtu wa muhimu kwa sababu bila mama hivyo.
Rafiki yako wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Boyfriend wako. Okay. Yeah. Hujaolewa, huna mtoto, huna
Sijaolewa, sina mtoto hivyo.
Na okay. What's your plan? Una plan gani? Kwa sababu kila mtu anaishi kwa plan. Fine, umeanza kutimiza baadhi ya ndoto zako, lakini una plan gani wewe binafsi, kitu ambacho unatamani kukifanya na hujawahi kukifanya?
Kwanza kitu ambacho natamani nikifanye kama muigizaji, kwa sababu ndo nipo huko sasa hivi, natamani nije nifanye vitu vikubwa kama muigizaji wa kike. Nitoe ile hali sometimes wanasemaga kwamba muigizaji mzuri sijui aje awe na muonekano, lakini mimi nimeona kitu cha tofauti, awe na shape sijui na nini. Kwa hiyo natamani nije nifanye vitu vikubwa hadi mtu akiangalia kama huyu kaweza kufanya hivyo vitu na kafika hivyo. Natamani kwa sasa hivi natamani nishiriki hata tamthilia labda hizi za East Africa hizi, kwa sababu ni vitu ambavyo naviangalia na mara nyingi navyoangaliaga hata labda Selina hivyo, na kuna mama mwingine ananivutia South Africa. Natamani nifike huko, yani natamani. Na mtu ambaye namwangalia sana ni Taraji. Katika vitu ambavyo natamani kuja kuvifanya na vitanikuza ni kuja kuwa na taasisi ambayo itakuwa inashughulikia masuala yote ya wadada wa kazi, lakini na taasisi hiyo hiyo itakuwa inashughulikia masuala ya watoto, kujua maisha ambayo wanayapitia, vitu vingi, kwa sababu mimi katika utoto wangu sikuwa na sauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natamani kuja kuwasaidia wadada wa kazi. Kuna vitu vingi nao wanavipitia.
Okay. Nini ambacho tukijua kutoka kwako?
Mimi ni muongeaji ukinipa nafasi. Watu wengi wanahisi wananiambia wewe mpole sio muongeaji, lakini nikikuzoea tunaongea fresh mpaka kuna muda huwa nakera.
Na swali gani ambalo unatamani sana kuulizwa na hujapata nafasi hapa, sija kuuliza hilo swali?
Labda muigizaji gani ananivutia hapa Bongo?
Nani?
Na natamani kuja kufanya naye kazi. Natamani kuja kufanya kazi na Gabo.
Kwa nini Gabo?
Kwa sababu ni mwigizaji ambaye nilianza kuvutiwa naye kutokana na kazi anayoifanya toka siku ya kwanza. Yani naona kuna kitu na naona ukifanya naye movie, yani wewe unakuwa mtu mwingine tofauti kutokana yeye pia kwenye kazi. Sio kwamba wengine wako serious, ila yeye unaona anavaa kitu kinaingia ndani yake. Kwa hiyo ndoto zangu kubwa kuja kufanya kazi na Gabo.
Kwenye Dada wa Kazi ni Scene gani ambayo mwenyewe ukiangalia uamini kama ni wewe katika maana ule uchezaji wako na unaipenda kwa namna moja ama nyingine, na scene gani ambayo kiukweli ukiangalia hauipendi wala hauvutiwi nayo?
Sini ambayo naipenda, afu najikataaga nasema huyu sio mimi. Ile sini nilosema tutawezana ile wakati nakumbuka kwa naambiwa cheza kata viuno hapo, nasema mimi jamani mbona siwezi. Hiyo. Na sini nyingine ile sini ya kuiba vitu. Ile sini kwanza mimi nishai kufundishwa na mtu. Yaani wakati nipo, kwa hiyo wakati nacheza ile sini nilikuwa nakumbuka wakati utoto wangu. Majirani hao, si unajua akishaona ndani kuna kila kitu, mtu anakuambia chukua mchele, niletee hivyo.
Kwa hiyo ni maisha ambayo yalishawahi kukutokea.
Na ni maisha ambayo yashawahi kunitokea.
Na ukachukua mchele.
Nilichukua afu sio mara moja.
Haukuwahi kugundulika.
Nyumbani afu nilikuwa nadanganywa sasa. Mtu anachukua ile anapika anakupa. Anakupa kile kile chakula. Kwa hivyo ni mtu tu aliona huyu mtoto mdogo ni mdanganye, vitu viko ndani hivyo.
Na ndani kilikuwa kipiko unapewa pia. Kwa hiyo unakula huku, unakula huku.
Basi tu. Yani anakuja tu anakudanganya. Si unajua maisha uswahilini. Mtu tu anakuja anakudanganya. Vitu viko ndani, si mimi leo unapika kuku hivi. Kwa hiyo ukisikia yule kuku, aisee, unachota mchele kama wote unabeba na sufuria au unautia kwenye ndoo. Watu wanajua labda unapeleka ndoo kwa jirani, kumbe umeweka vitu.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni sini ya maisha yako.
Ile ni sini ya maisha yangu.
Kwenye Dada wa Kazi umecheza karibu na kila mtu kwenye ile series. Kwa maana umecheza na baba mwenye nyumba, umecheza na mama mwenye nyumba, umecheza na wale wauni, umecheza na mama yako kama Mama Nyamiti, umecheza na agent, umecheza na watu wote karibu. Ni nani ambaye unaenjoy zaidi kucheza naye and why kwenye Dada wa Kazi?
I say, naomba so mmoja sasa.
Wa kwanza ambaye ni unaenjoy zaidi. Yaani maana ya zaidi wote unaenjoy of course, lakini unaenjoy zaidi na kwa nini? Mimi nataka mmoja tu.
Mimi na enjoy zaidi nikicheza na Zungu.
Kwa nini Zungu?
Yaani ni mtu ambaye kwanza kabla mpo kwenye seti ataanza kukuchekesha vile, alafu kuwa serious vile. Yaani afu sasa yeye anapokuambia kuwa serious kuna vitu kwa anafanya, alafu kumbe mwenzio yupo kwenye siri. Hivyo kwa inabidi uingie tu. Kwa ni mtu ambaye huwaga natamanigi kucheza na hivyo. Yaani naona yeye anataka mimi nifike na mimi nataka yeye afike.
Na mapokeo yake labda ukiwa imekuwaje Dada wa Kazi? Yaani kuna watu ambao wanakuona, wanaangalia, wanakurecognize kama Nyamiti.
Watu wameipokea sana. Mimi nilikuwa najichukulia poa, nasema tu nafanya tu hivyo, hamna watu labda wanao, lakini inafikia time kama nakumbuka nilivyokuwa Sabasaba kwenye Meet Your Star, mimi watu walikuwa wananifuata wananiambia Nyamiti, Nyamiti hivyo hivyo. Na hata labda ikitokea mambo yameingiliana, labda hatujarusha, kuna watu kabisa wananipigia simu, mbona vipi amrushi hivyo. Kwa hiyo imepokelewa vizuri, na hata kama nikitembea sehemu nyingine, nakumbuka nilienda Kariakoo, mtu ananiita Nyamiti, nikashangaa yani, nikasema kumbe watu wanaifuatilia kiasi hiki hivyo.
And how did you feel? Ya mara ya kwanza ambapo mtu alikufuata kama Nyamiti sio Sharifa.
Nilisikia furaha sana kwa sababu mpaka ufanye kitu watu wakuelewe ni kitu, yani kitu kikubwa sana, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati tunarusha episode ya kwanza haikuwa hivyo, na ilinikatisha tamaa. Nakumbuka nilikuja kwako Dazama, tukawa tunaongea, nikasema aisee, watu hawajanipokea kabisa. Ukasema hapana, ni bado tu hawajakuelewa hivyo. Kwa hiyo imefikia kipindi mpaka watu wanaanza kukuelewa hivyo, ina maana thamani yako tayari ipo kwao.
Anything to say kwa kumalizia, chochote kile cha kuongea, chochote ambacho unatamani kuongea?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu vyote ambavyo amevifanya kwenye maisha yangu hiyo. Nawashukuru watu wote ambao wameplay part kubwa kwenye maisha yangu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Asanteni na Watanzania pia muendelee kunifuatilia, mimi ni kipaji kipya kinakuja kwenu na kisha kuja, kwa hiyo
Umeingia mjini. Anyways, huyu alikuwa ni Nyamiti, lakini jina lake kamili la kwenye cheti ni Sharifa Hamza Merere, ambaye ameweza kutuelezea kwa ufupi kuhusiana na yeye, na tulikuwa tunaongea naye kutokana na karakta yake ambayo ameicheza kwenye Dada wa Kazi, ambayo kiukweli kwa mara ya kwanza of course unaona kitu lakini hujui kama ataweza kuibeba vile ambavyo inatakiwa, lakini ameweza kuibeba inavyotakiwa, na ni mmoja kati ya watu ambao naamini baadaye atakuja kufanya vizuri zaidi kwenye tamthilia nyingi zinazokuja, kwenye filamu na kwenye uwanja wa burudani kwa ujumla. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, keep on subscribing, lakini vile vile mfollow yeye kwenye Instagram page yake ambayo ni Dada wa Kazi TZ, right? Dada wa Kazi TZ, utapata pale kumjua yeye, maisha yake na vitu vyote ambavyo vinamhusu yeye. Lakini vile vile usikose kufuatilia tamthilia yetu ya Dada wa Kazi ambayo inarushwa hapa hapa Zamaradi TV. Keep on subscribing. Bye bye.